Sema amina. Na akaota ndoto mara ya kwanza, kaota kuhusu habari ya ile miganda, na miganda imemwangukia. Akawaambia ndugu zake, na ndugu zake wakastaajabu, wakasema, ina maana sisi tutakuja kukusujudia wewe. Bwana asifiwe sana. Mara ya pili akaota tena, na akaenda kuambia ndugu zake, ndugu zake wakachukia sana. Bwana asifiwe sana. Wakaadhimia kumwangamiza. Haleluya. Lakini utaona tangu Yusufu alipoota ndoto, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Biblia haizungumzi hata kama kuna ndoto nyingine aliiota. Haleluya, haleluya. Na takribani Yusufu anaondoka pale, alikaa miaka 13 mpaka analifikiria kusudi lake. Na katika kipindi chote hicho, kuanzia alipoota njozi yake mpaka wakati ambapo anafikia ile kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia, ilikuwa ni takribani miaka 13, na bado Mungu hakuzungumza wala njozi ya kuota. Bwana asifiwe sana. Na inawezekana walipokuwa wanamchukua ndugu zake wanamtia kwenye mashimo, wanataka kumuuza, inawezekana ndugu zangu walinipa tafasiri ya njozi yangu ya kwamba siku moja watakuja kunisujudia, lakini mbona mimi sasa mnanitia kwenye mashimo jamani? Benjamini inakuwaje mnanitia kwenye mashimo jamani? Mmeona haitoshi, mbona mnaniuza tena kwa Waishmaeli jamani, jamani. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia haisemi ya kwamba Yusufu alimwacha Mungu. Sema amina. Sema amina. Katika majira yote ya tangu ameiona njozi yake, katika majira yote ndugu zake wanamchukia, ndugu zake wanamtia kwenye shimo, ndugu zake wanakuja kumuuza, anaenda kwa Potifa, anatiwa gerezani. Haujawahi kusikia ya kwamba mbona Mungu umechelewa, mbona Mungu haujafanya hili, mbona Mungu haujatenda lile. Yusufu alikaa kimya na tena akaendelea kumheshimu Mungu, maana mke wa Potifa alimtamani, bado alijua ya kwamba mimi ninamwabudu Mungu. Hakuweza kuanguka wala kubadilisha mtazamo. Sema amina, sema amina, sema amina. Inawezekana wakati mwingine umeomba sana, na wakati mwingine unaona Mungu mwenyewe mbona anachelewa sana, acha nichukue njia zangu, acha nifuate njia ninayoijua mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza inawezekana Mungu mwenyewe hanijibu, kwanza inawezekana Mungu mwenyewe hasikii, acha nifanye ninavyojua mimi. Hujawahi kusikia Yusufu, ingawa alikuwa peke yake, hakuwa na jamii ambayo inamjua Mungu, yani Mungu au Yehova. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu wakati huo alikuwa anajidhihirisha Mungu kama Mungu. Kristo bado alikuwa hajaachiliwa bado. Sema amina. Sema amina. Lakini usikii mahali ambapo Yusufu anamkosea Mungu. Bwana asifiwe sana. Yusufu anamwacha Mungu. Hebu isome Warumi 8 mlango 28. Mungu ana namna yake anavyoongoza. Unaweza ukawa unahuzunika, unaweza ukawa na kilio, lakini Mungu huwa ana namna yake ambayo anafanya mambo, ana njia zake ambazo Mungu anakuwa anazifanya. Warumi 8 mlango wa 28.
Neno la Mungu linasema, nasi twajua kuwa katika mambo yote
Neno la Mungu linasemaje? Nasi twajua katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Sema wampendao, sema wampendao.
Wampendao. Wampendao.
Cha msingi ni kuhakikisha ya kwamba upendo wa Kristo uko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Leta, naomba nipate watu wa demonstrate mfano hapa. Hebu watu wawili waje hapa sasa katika jina la Yesu. Watu waje wawili hapa sasa hivi nitoe mfano kitu kimoja, jinsi Mungu anavyowaongoza watu. Kwenye huo mstari wa 8, 28. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi katika wale wampendao. Bwana asifiwe sana. Cha msingi ni wewe kuhakikisha ya kwamba wewe unampenda Mungu peke yake. Mambo yanatokea, shida zinakuja, changamoto, unaomba majawabu hayaji. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Bwana asifiwe sana. Sema amina. Sema amina. Huyu ni mtu ambaye anampenda Mungu. Biblia inasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi Na wale wampendao. Moyo wake huyu bwana ameuweka kwa Bwana. Katika njia zake zote amempa Bwana Yesu, na hana kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu amekusudia huyu bwana aende huku mbele. Bwana asifiwe sana. Huu ndo mlango ambao huyu bwana anakusudia kuupita. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Mungu anafanya kazi kwa namna ya ajabu. Hili ndo lango. Hapa ni mahali ambapo amekusudia kabisa, kwa sababu huyu anahitaji, anamuomba Mungu, Mungu apate kukutana naye. Sasa na huu ni mlango ambao Mungu ameuweka. Huyu badala ya kwenda kulia anageuka hivi, anaenda huku. Bwana asifiwe sana. Anaanza kuona Mungu anataka aende huku, na huku ndiko ambako baraka zake zipo. Bwana asifiwe sana. Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Kwa hiyo anaanza kwenda huko, lakini pamoja na kwamba anakosea njia, bado anampenda Mungu ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe sana. Lakini anamkosea, anampenda Mungu, lakini njia anayoiendea njia sio sahihi. Bwana asifiwe sana. Anakosea tu njia, lakini moyo wake upo kwa nani? Kwa Mungu. Fikra na mawazo yake yapo kwa nani? Kwa Mungu. Lakini njia anakosea, sio kwamba anafanya dhambi, ni kwamba njia anafanya nini? Anaendelea kwenda huko. Mungu anachokifanya ni kwamba huwa anatoa huu mlango hivi, endelea kutembea, anatoa huu mlango hivi, anakuja anauleta hapa huu mlango. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wapendao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu pamoja na kwamba anakosea njia, kwa sababu tu anampenda Mungu, anakwenda anakutana na muujiza wake hapa. Kama alikuwa ana mtu ambaye anatafuta kazi, kama mtu alikuwa anatafuta majawabu, hapa ndipo ambapo anakuja anakosea, anakuja anakutana na jawabu lake. Bwana asifiwe sana. Unaweza mkaenda kukaa. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama una upendo wako, shida ni pale ambapo ule upendo wa Kristo unapoa ndani ya moyo wako. Kule kumpenda Mungu kunapotea ndani ya maisha ya mtu. Kule kumtamani Mungu kunapotea. Bwana asifiwe sana. Kwa kama kumpenda Mungu kunakuwa hakuna ndani yako, basi ule mlango unapotea. Wewe umekosea njia, lakini kama unampenda Mungu, Mungu anatoa ule mlango, anauleta kule ambapo wewe upo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo unaweza ukawa unapita mahali pazito. Ni kwamba je, jikague katika maisha yako. Jikague katika maisha yako. Je, ule upendo wa Mungu bado uko ndani yangu? Lile pendo la Kristo bado liko ndani yangu? Ule upendo wa wokovu bado kweli uko ndani yangu? Ama naishiishi tu kwa sababu ya kutaka vitu kutoka kwa Bwana? Na mimi na uhakika 100% kama hakika una upendo wa Mungu ndani ya maisha yako, Mungu hawezi kukuacha. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Pamoja na Yusufu kukaa gerezani, pamoja na kila mtu kumsahau, lakini ilifika wakati ambapo kusudi la Mungu likafika. Unapokaa na Mungu na ukavumilia kwa Mungu, Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Na Mungu iko siku atakutoa kimasomaso, sema kimasomaso. Na kila mtu atashangaa, hivi imekuwaje kwa huyu mtu? Hivi imekuwa kuwaje? Wanaweza wakawa wanakusudia mabaya, wanaweza wakawa wanakusudia mambo mema yasije kwenye maisha yako, lakini siku inakuja ambapo Mungu atakushangaza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Siku inakuja ambapo Mungu atafanya nini? Mfano mzuri ni mama yangu huyu mama Faki hapa. Alikuwa tu anaomba. Hii ni kitu kingine, sio ninayoshuhudia kila siku. Bwana asifiwe sana. Napenda kuzungumza sababu ni mfano halisi. Haleluya. Na Mungu akikushangaza tena anakushangaza kweli kweli. Na tena anakupa maradufu. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unakaa na unafikiria muda unaopoteza. Bwana asifiwe sana. Naenda kanisani kila siku, natoa Siku nikesha naenda nafunga na kuomba, mbona naona kana kwamba napoteza? Unajua kuna wakati mwingine unaona kana kwamba unapoteza, unaona kana kwamba muda unaenda vile na hamna kitu kinachoendelea katika maisha yako, lakini Mungu anakuwa anashughulika. Sema amina. Sema amina. Mama Fakih alikutana na muujiza wa ajabu sana, na huo muujiza ulikuwa namna hii. Alikuwa anatafuta kazi, alikuwa tukaomba hapa kwa ajili ya kazi, na yeye akaomba kazi, akapata kazi kwenye kampuni kama wafanyakazi wengine. Yaani Mungu wake anatoa double double, sema double double, sema double double. Akapata kazi kwenye ile kampuni, akaanza kufanya kazi kwenye ile kampuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi. Ikafika wakati ambapo yule mwenye kampuni akasema ya kwamba anaondoka, si ndio mafikiri? Akawafikiri kwamba kama nimedanganya utamuuliza yuko hapa. Akasema mwenye kampuni, naondoka, naenda kwetu. Meneja anasema naondoka, naenda kwetu. Bwana asifiwe sana. Sina mwingine wa kumpa kampuni. Mama, hebu bakia na hii kampuni, endelea kuendesha hii kampuni. Bwana asifiwe sana. Kumbuka ya kwamba alikuwa ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati mwingine ni lazima uwe mvumilivu kwa Mungu. Na kwa nini unatakiwa mvumilivu? Mungu waga anaacha kipengele hicho ili kusudi uweze kuwa makini na vile ambavyo vinachelewa kufika kwako. Sema amina. Sema amina. Just imagine mpaka leo mambo yanaendelea, lakini safari ilikuwa ni ndefu. Bwana asifiwe sana. Safari ilikuwa ni ndefu. Kutoka kwenye madeni tumekuja kwenye kuajiriwa, tumekuja kwenye kuachiliwa kampuni. Unafikiri akipewa kampuni hiyo mpaka leo hii anafanya mchezo? Nasikia anakuwa mkali kweli huko barabarani ukimkuta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndivyo jinsi ambavyo Mungu waga anafanya watu wasubiri kwenye eneo la mangojeo, ili kusudi usichukulie poa kile ambacho Mungu anakiachilia kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Just imagine, labda ni mwanaume au ni mwanamke. Bwana asifiwe sana. Ameolewa akiwa na miaka 21. Alafu huyu mwingine kaja kuolewa akiwa na miaka 40. Yaani kuna siku huwa jioni alafu mmoja anapata mtu. Na huyu aliolewa miaka 23. Nafikiri watakuwa sawa kwenye ndoa. Bwana asifiwe sana. Mwenye miaka aliyoolewa akifika kuna karibia kufika huko mwisho 40 huko anakuwa na discipline. Bwana asifiwe sana. Lakini hawa ambao wamepata haraka mara nyingine wanaleta mchezo. Amina. Amina. Lakini aliyesubiria mpaka jioni hana kabisa hiyo masiara. Bwana asifiwe sana. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo katika kuvumilia Mungu wake anaachilia vyote. Angalia, sikiliza nikwambie, angalia maisha ya Yusufu. Yusufu aliondoka kwao akiwa ameuzwa. Alikuwa hana kitu chochote. Tena alikuwa hana ndugu. Tena alikuwa hana jamaa. Tena ameuzwa kukataliwa kabisa. Bwana asifiwe sana. Anamwambia Yuda, kweli unaniuza? Benjamini, kweli unaniuza? Nenda wewe tuone baba yako. Baba yako alikuwa anakupenda sana. Mpaka amekushonea na kanzu. Tuone sasa upendo utakuwa wapi? Kumbe Mungu anafanya kitu pembeni. Bwana asifiwe sana. Anamjengea stamina ya kuweza kufanya vitu. Sema stamina. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona ndani ya muda mchache Yusufu kama ni nyumba akapata nyumba. Bwana asifiwe sana. Automatically alipochaguliwa rais, alipochaguliwa waziri mkuu, lazima atapewa nyumba. Bwana asifiwe sana. Na mke akapata at once, mara moja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Fedha akawa nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mamlaka akaya nayo. Na ndivyo Mungu waga anafanya siku zote. Unaweza ukawa unalia na kunung'unika, unalalamika, lakini Mungu anapokuja kuachilia neema yake, pale ambapo umesimama na kukaa kikamilifu, kile ambacho kinakuja kuachiliwa kinakushangaza hata na wewe pia. Bwana asifiwe sana. Mara moja kuamka na kuamka, kulala na kuamka, ameshakuwa tajiri, maisha yanabadilika. Lakini kuna watu ambao wanawezekana walipata kazi kupita wewe. Bwana asifiwe sana. Waliwahi kupata kazi, waliwahi kuwa na maisha, waliwahi kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine unakucheka, unaenda kanisani, wewe mlokole, umeokoka, kila wakati maombi, maombi, maombi.
Mungu wako yuko wapi? Mungu wako yuko wapi? Tangu umeanza kuomba ni miaka 7 sasa, mbona hamna kitu kimetokea? Lakini iko siku. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuja kuachilia Samueli katika maisha yako. Sikiliza nikwambie, kwenye Biblia hausikii habari za watoto wa Penina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Biblia haijaandika kuhusu habari ya watoto wa Penina, lakini Biblia imekuja kuandika habari ya mtoto wa Ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo Samueli akaja kuwa mtia mafuta wa wafalme wa taifa la Israeli. Mchapie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo Mungu mara zote huwa anafanya pale ambapo mtu anakuwa ana uvumilivu katika eneo la kungojea. Mungu waga wakatishaji watu tamaa. Sema amina. Mungu waga hawakatishaji watu tamaa. Ana inawezekana alilia kwa miaka mingi sana. Tena ukisoma Biblia inakwambia mwaka kwa mwaka kwa mwaka walikuwa wanakwenda hekaluni, mwaka kwa mwaka wanakwenda hekaluni. Inawezekana miaka mingi, labda mwenzao watoto wanne watano, lakini yeye anaona hamna kitu, lakini kile kinachokuja kutoka kinafunika kila kitu kilichokuwepo mwanzo. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa hauna gari, gari tu, yani vinakuja pa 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 pa, maana vyote viko ndani ya uwezo wa Mungu. Kama ulikuwa hauna, Mungu anakupa watatu ama wanne, ushinde mwenyewe kulea sasa. Bwana asifiwe sana. Huyo alianza kuzaa usiku na watoto wawili ama na mmoja. Bwana asifiwe sana. Na unasikitika na ukimwomba Mungu unamtolea mfano. Bwana ona, mbona yule amefanya hivi na hivi. Sema amina. Vumilia katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuvumilia manake Mungu anakufundisha umakini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anakufundisha umakini wa vitu na mambo ambayo anayaachilia. Na ndio maana kuna wakati mwingine Mungu anakaa kimya katika maisha ya watu. Unaweza ukawa unahangaika na mawazo mengi yanakujia katika akili yako. Unaona kwa nini inakuwa hivi na kunung'unika, unalalamika, lakini Mungu anakuwa anakutengeneza wewe ndani. Anakuwa anakupa uwezo wa kubeba vitu ambavyo anakuja kuviachilia katika maisha yako. Na ndio maana hata Ana hakusita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwachilia Samueli kwenda hekaluni. Just imagine, ni mtoto ambaye umemzaa, ni mtoto wako wa pekee. Maana kwamba Mungu anakujengea stamina ya kuweza kufanya vitu kwa umakini. Hofu na mashaka inaondoka. Kama Mungu ameweza kufanya, basi Mungu atafanya tena. Bwana asifiwe sana. Angekuwa ni mtu mwingine ambaye amepata tu kiurahisi rahisi, kwanza hata hawezi kuachilia, akae kanisani kwanza, kila siku ataenda kumwangalia, mwanangu unaendeleaje, hivi wanamtunza vizuri? Jamani, Eli, hebu muangalie huyo mtoto anaendeleaje, kila siku angeweza kwenda. Haleluya, haleluya. Lakini Ana badala ya kumpata tu yule mtoto akamwachilia hekaluni, akakaa. Mungu akaleta wengine tena. Ni sawasawa na Ibrahim baada ya kukaa miaka mingi, takriban miaka 75 akikaa katika eneo la uvumilivu. Mungu alimwambia Ibrahim, sikiliza, ninamtaka huyo Isaka tena umfanye sadaka ya kuteketezwa. Inawezekana hata Sara hakumwambia kama anakwenda kumtoa Isaka sadaka. Bwana asifiwe sana. Maana inawezekana angemwambia, bwana sadaka ikitolewa zimeshatangulia huko mbele. Angemwambia angeweza kukataa. Lakini yeye alijua ni wapi amemtoa. Ndio maana kwamba Mungu anapokuweka mahali pa kungojea, anakujengea stamina. Anakuwa anakutengeneza ndani, anakujengea uwezo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vitu vinapochelewa, wacha kunung'unika, wacha kulalamika. Maana miaka 1000 ni sawa sana mwaka mmoja tu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona watu wengine wanaenda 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 wanaenda. Nikawa nasema kusema kila mtu ana njia yake. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana njia yake. Na Mungu hatupitishi njia sawa kwenye maisha. Hata kama kazi ni moja. Ni kama jinsi ambavyo alivyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni huyo huyo mmoja, lakini wengine wanafundisha, Wengine wanatoa unabii, wengine mwalimu, wengine mchungaji. Bwana asifiwe sana. Lakini kusudi letu sisi ni hao watu wafike wapi? Mbinguni. Hiyo ndio kusudi la msingi. Lakini njia tunapita tofauti. Kila mtu ana njia yake. Njia ambayo Yusufu anaipita sio njia ambayo Daudi alipita. Kila mtu ana njia yake. Hata wewe una njia yako. Bwana asifiwe sana. Kwa acha kulalamika na kuwa na haraka. Bwana asifiwe sana. Njia zote za kwenda haraka haraka huwaga zinaleta uharibifu katika maisha ya watu. Kama ukipenda vitu vya haraka haraka, ukipenda vitu vya haraka haraka, lazima uharibifu utakukumba katika maisha yako. Ni bora ukakaa ukamsubiri Mungu, na Mungu